Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tumefika ndo twafika Zanzibar, Unguja, yani twafika Unguja kutoka Dar es Salaam, na chombo bado hakijasimama, lakini naangalia watu wote wameshajiandaa kuteremka. Watu walikuwa wamekaa kwa makini, kwa utulivu, lakini sasa hivi watu wamejiandaa kuteremka. Hili linatufundisha kwamba mwanadamu hataki kupoteza muda, kwa sababu hakuna anayeambiwa haya tokeni tokeni, wao wenyewe tu wanajiharakisha, kila mtu anajiandaa ataka kutoka. Lengo na madhumuni ni kwamba aona hana tena muda wa kupoteza, kukaa kwenye chombo sasa ni kupoteza muda. Lakini cha ajabu ni kwamba hajui yeye hapa duniani anapoteza muda kwa mambo mingi yasiokuwa na maana, ilikuwa apatilize kama vile ndege haijataka kutua vizuri, watu wanafungua sehemu ya mabegi, wanataka kutoa mabegi yao, wanajiandaa kuteremka. Nini? Wana haraka, wanaona hawafai tena kubakia ndani ya kile chombo. Kwa nini ndugu zangu tusione kwamba tunastahiki hapa duniani? Tumefika, tunataka tuondoke kwenda zetu akhera, lakini hatujiharakishi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kusoma. Na leo nimebahatika pia nimekuwa na makapteni wengine mahodari zaidi tuko nao hapa, na chombo chenu mkipendacho cha Azam Marine, ndio mnaviita Azam Marine, Kilimanjaro, Kilimanjaro, niko na Kilimanjaro 7. Angalia watu walivyokuwa na haraka, na muone vipi binadamu hana umakinifu.
Tutakutana tena bwana.
Mpaka peponi inshallah.
Amina inshallah.
Poa kabisa. Nini katika
Salamu alaikum. Wewe
Hapa ngoma tu.
ndio hayo, nilikuwa nataka kutuma ujumbe lakini utakuwa hakutumiki ujumbe hapa. Salamu wabarakatuh. Kidogo, hebu kidogo mara moja. Mimi nilikuwa namtaka huyu, nataka nikuulize swala.
Njoo shadili huku. Njoo. Njoo. Madevu umeonekana.
Ah, basi wewe
Ah, mimi siwezi.
kila mmoja aogopa.
Ah, hamna ustadhi.
Sikuulizi la dini, maana naogopa.
Ah, dini imelala hapa maalim.
Ah, basi ngoja nikuulize.
Naam.
Mbona umeshavaa begi lako kabisa na chombo bado?
Chombo likishafika hicho mahali.
Sisi usubiri.
Subirie nini?
Haraka ya nini?
Haraka. Kishafika chombo na tatuai tuondoke sasa hivi. Wewe mwenyewe hujasubiri, mbona umesimama kwenye siti?
Message angalia mimi mabegi yangu bado yako kule mbele.
Simama kwenye siti mahali.
Nakwambia mabegi yangu yako kule, wewe ushavaa begi.
Umeshavaa, lakini kwa nini umesimama kwenye utimia kama
Ndio kwa sababu kuna ujumbe nataka niutume.
kifika hapo mahali.
Lakini bado nataka ujumbe wenyewe ni huu.
Bado kwa nini? Ndio.
Binadamu hakubali kupoteza muda.
Ndio.
Ulikuwa umekaa makini.
Sasa
Kwani wenye boti wakwambia toka?
hawajaniambia.
Lakini unaona kwamba ukikaa unapoteza time.
Time.
Lakini ujue we maisha yako katika dunia uko kwenye chombo na kuna mambo mengi unapoteza time.
Na hujijui.
Sasa.
Hii safari imewekwa kusudi tusome. Chombo bado hakijafunga tagati, kila mmoja amejiandaa hapa ataka kuteremka.
Sasa.
Tuna haraka, utafikiri tutafukuzwa, utafikiri chombo kimeshika moto, lakini mtu anaona kukaa hata dakika moja hawezi tena. Lakini duniani tunapoteza muda mwingi sisi kwa mambo yasiokuwa na maana.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo kama una haraka hapa, tunataka tuwe na haraka katika maisha yetu kwa huko twendako.
Inshallah. Akhira inshallah.
Huo ndo ujumbe ulikuwa nataka.
Ndio.
Umenifahamu? Sasa singeweza kurekodi na mimi nimekaa pale pale.
Kila
Lazima nipate sura ya kuona watu namna gani wana haraka ya kutaka kufanya nini? Kuteremka. Njoo tuchukue.
shukran maalim, shukran. Ya taqulu ma qala.
Wewe simama tu hapa hapa.
Simamia hapo tu.
Eh.
Haya.
Luz
Leo nimefurahi kukutana na ndugu zangu hawa. Wanaita, unajitaje?
Timu ya taifa soka la
Timu ya taifa.
National Team Beach Soccer.
Tanzania.
Timu ya taifa ya Tanzania.
Soka la ufukweni. Tunatoka Ulaya tunaingia Tanzania. Sisi tumefurahi kukutana na wewe maalim.
Umeona mwenzangu huyu ana haraka sana, naona hata begi akiweka chini chombo kinaweza kumwacha.
Kimumbu.
Hamna. Chombo kishafika mahali.
Chombo kisha sasa utaruka.
Lakini
Ngoja wenzako watoke.
Mwambie Bekachu hapo, abekachu.
nimejifunza kila kitu tunachokifanya ni funzo. Kama hii safari ni funzo, wewe umenielekeza ni funzo.
Funzo. Funzo kubwa. Funzo kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu amemsema katika Qur'ani, wakana linsanu ajula, binadamu anapenda haraka katika maisha ya ulimwengu.
Nashukuru sana.
Lakini haraka hii ingekuwa kwa uzuri, tungekuwa katika maisha kukimbilia akhera.
Ndio.
Ingekuwa haraka tumeifanya mahali pake.
Inshallah tutafanya hivyo mahali.
Angalia, hakuna anayeambiwa toka, lakini kila mmoja ana hamu, anaona kukaa kwenye chombo sahihi ni kupoteza time.
Lakini watu
Lakini tunapoteza kwa mambo ya kijinga sana. Na kwenye ndege basi ndio unaona zaidi watu wote wamesimama na ndege itasimama, unaruhusiwa ukae mpaka utoke wa mwisho, lakini hakuna na kila mmoja anataka kutokea wa kwanza.
sasa
Sijui tunakimbilia nini na bado kuna lakini kuonesha kwa mwanadamu hana time, no time to waste. Hatuna muda wa kupoteza. Kumbe tunajipotezea.
ndio.
Umeona mwingine anachukua simu yake kabisa.
Sasa
Antakwenda mbio huyo.
Nimefurahi bwana kuwaona.
na sisi tumefurahi inshallah, amin.
Na mimi naombea mafanikio inshallah maisha yenu.
Na wewe
Muhimu ndugu zangu, kama kuna jambo nataka kuambia, tusidharau ibada. Ibada haswa sisi vijana. Unajua dini haijakukataza machezo. Sports aina yoyote, madamu utakuwa wewe ile sports haikukatazi, haikukoseshi muda wa kuabudu. Ni sisi wenyewe tunaona saa nyingine ukiwa mchezaji na kuabudu haipendezi. Unaweza kuwa wewe ni mchezaji wa number 1 ulimwenguni, lakini na ibada yako unaitekeleza. Tusimsahau Mungu. Kuna wenzetu ni viwete, kuna wenzetu ni vipofu, kuna Mungu akatupa sisi uwezo tukawa na career au tukawa na entertainment ya football. Shukuru, alhamdulillah. Kuna watu sasa hivi wanatoa wana maoxygen, kuna wengine wanatembea na magongo. Wewe miguu yako ndio unaweza kuwapiga watu makachu na
makanzu sio makatu hivi
makanzu na makofia. Unapiga mtu kanzu na kofia yake na kilemba. Shukuru basi, nampe na jipe muda wako, hata kama ni dakika mbili wa kumshukuru naye inshallah.
alhamdulillah. Inshallah.
Mimi naombea mafanikio inshallah.
Amin.
Sawa.
Na dua ha.
Sasa wataka dua vipi? Na mimi nawaombea Mungu awape mafanikio. Kisha naambia tupe dua tufanikiwe.
Fanikio ndio hiyo siku ya dua.
Ataka Kiarabu.
Dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. La mwisho, kila safari kuna rules zake za kuweza kufika kule mwendako salama. Lao hapa botini sisi tungekuwa tupigana hapa, makapteni hawangeweza kufikisha salama. Basi na ulimwenguni ni safari ya kwenda akhera. Kuna rules Mungu ameziweka uweze ufike kwake salama, na rules kubwa, usimdhulumu mwenzako wala usimdharau mwenzako. Sawa? Mwende salama inshallah. Mufanikiwe hapa duniani na mfanikiwe kesho akhera. Mafanikio yote duniani ambayo hayatokuwa na mafanikio kesho akhera ni bure.
Mafanikio bora, kila ufanisi ambao kwamba hautokuwa na ufanisi wa kesho ni kupoteza, wasting of time. Ni kama nyinyi mwende mkacheze bila kikombe, naambiwa mumetuletea nini, mmerudi na nini? Waarabu wana msemo usema fulani kaja na pembe za punda. Ushawahi kumwona punda na pembe? Maanake kaja bila kitu.
Mashikio.
Punda na mashikio hana pembe. Sasa
Eh? Ah, ushaitwa Kenya.
lengo la kwenda kucheza ni urudi na nini? Na ushindi. Na lengo la kuweko duniani ni upate ushindi wa kuwa karibu na Mungu. Ukiwa hutokuwa karibu na yeye hujashinda.
Ah, kama mrekodi sio? Hapo sio.
Mungu awape afya njema na mafanikio yaliokuwa mazuri. Asante.
Pige basi.
Shukran, shukran Sheikh.
Kwa hiyo timu yenu inaitwa
Timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni.
Timu ya Taifa ya Tanzania ya Soka Oe.
Ufukweni. Oye.
Ah. Wabebe cha basi ya kwanza.
Adele, subiri nakupigia.
Kula ngoma basi dadi.
Mimi
Ah, okay.
Bausi
Wacheza lini nije kuwatizama?
Sema inaonyesha kama giza giza kidogo.
Jumamosi na Jumapili.
Kocha, kwa nini mwenda hivi mmechukuliwa na kocha mjui lolote?
Tayari?
Sasa mwacheza lini nije niwatizame?
Kocha wewe hapo nani?
Yu wapi? Mbona
Sema inatoka kama giza giza naona sijui kamera.
Kocha wewe hapo.
Ah, hii. Mwanga eh? Inatoa giza.
Kimombo, Waarabu wako wamekusubiri hapo
Mentaiba hii.
Waka.
Shuka chini.
Waarabu. Ah, hamna kesho matizi.
Mentaiba hii. Au basi hii.
Haibiki.
Haibiki.
Mwacheza lini? Wapi?
Uwanja sijui wapi. Eti tunacheza uwanja gani?
Bu bambu pale. Eh.
Okay.